Wa bodi wa Jugo Media leo unapotimiza miaka 5, jiongee mbele, pamoja na mwenyekiti wa bodi. Wewe mwenye kamera nimekuita, unataka kumpiga picha. Huyu ndo mwenyekiti wa bodi wa Jugo Media. Basi nipende kwa kuomba wewe sasa uiite timu ya wale waliopo hapa na kutuambia kile mnachopenda kutuambia. Karibu.
Kanisa la Kisinodi, basi naomba wale ambao wapo wakiongozwa na mkurugenzi pamoja na wajumbe wengine wa bodi ambao wapo, tusogee hapa mbele. Namuona Deo. Wengine naona wako kazini, wakisogea hapa sijui mitambo ita. Basi nasikia mlisikia mtangazaji wa matangazo alisema kwamba Jugo Media kwa lugha ya Kiingereza wanasema homegrown. Ni homegrown ya hapa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. Hawa mnaowaona wote ni homegrown hapa hapa, pamoja na mimi mwenyekiti. Naomba nimkaribishe mkurugenzi au mkurugenzi mwingine aongee kidogo.
Tumsifu Yesu Kristu. Jina langu ni Daniel Anton Limwentu, mimi ni mhamasishaji mkuu wa Jugo Media, na kwa niaba ya timu nzima basi nitazungumza nanyi kidogo, na kikubwa ni kwa wale ambao hawafahamu, lakini kwa asili Jugo Media ina asili ya neno hili toka kwa mwanzilishi Ibrahim Gores, ambaye aliona ni vema muunganiko wa mama na baba wa Justina pamoja na Gores kuunganika na kupata jina hili la Jugo Media, lakini akiwa na lengo kuu la kuinjilisha katika mtandao. Hivyo basi mwaka 2019 tunaishukuru kwaya ya familia takatifu ambayo iliona kwamba kiu hii ni kubwa kwa watu mtandaoni, nao walitukabidhi ka ofisi kadogo pale katika container, nasi tukaifanya kuwa ofisi. Lakini mambo yaliendelea vizuri. Tunamshukuru baba yetu Padri Dr. Joseph Matumaini ambaye tunamuita mbeba maono. Yeye alisema hatufai kukaa pale, tupande juu kidogo. Akatupa store ya hapo juu kwenye ukumbi wa zamani, floor ya kwanza, na hapo tukaifanya ofisi. Na tokea hapo basi tulianza kuinjilisha kupitia mtandao, na hasa kipindi cha corona basi ndicho kipindi ambacho kilifanya wengi waweze kuyajua makuu ya Mungu kupitia mtandao. Tunaishukuru Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, kwani hapo ulikuwa mwanzo pia wa kushirikiana na Kanisa Kuu, tukaanzisha mitandao ya kijamii na kuiendesha Facebook pamoja na Instagram ya St. Joseph Cathedral. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini kwa miaka mitano na muda huu mfupi tumefanikiwa kuwa na taasisi halali ya uinjilishaji inayojitegemea kufanya utume ndani ya Kanisa Katoliki jimboni na hata Tanzania kwa ujumla. Tunamshukuru Mungu kupitia watu wenye moyo wa ukarimu, kwani kwa miaka mitano kupitia harambee tulizofanya na kupitia njia mbalimbali za uwezeshaji, tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu tulifanikiwa kufungua ofisi mpya ya uzalishaji wa vipindi iliyopo Msimbazi Center katika jengo la Fatima. Tunamshukuru Baba Askofu Mkuu Juda Tadeus Ruwaichi pamoja na maaskofu wasaidizi Askofu Henry Mchamungu na Askofu Stefano Musomba, kwani walikubali kufanya uzinduzi huo na kubariki rasmi ofisi hiyo. Tunamshukuru pia Baba Padre Dennis Wigira, mimi napenda kumuita Gambera wa Kanisa Kuu, atakuwa ananielewa kwa hilo. Lakini pia kupitia yeye na baraka zote ambazo tumezipata, tunaendelea kufanya utume huu na kutanua wigo wetu wa uinjilishaji mitandaoni. Tunaishukuru bodi ya wadhamini ambayo ikiongozwa hapa na mama yetu Margaret Kongo, lakini pamoja na wajumbe wengine tunaye kaka yetu Deomedet na pia pamoja na dada yetu Sofia, nafikiri kwa leo hayupo, lakini pia tunaye Padri Prosper Kesi na Padri Chesco Msaga. Hao kwa pamoja wanaunganika naye David Wasonga kukamilisha bodi ya wadhamini ya Jugo Media. Ndani Pamoja na Mama Evelyn Tenga kumradhi, ambaye ni rais wa wanawake wa Katoliki Afrika pamoja na mwenyekiti wa WAWATA Taifa. Kwa miaka hiyo mitano tunamshukuru Mungu, kwani kwa sasa hapa kanisa kuu ndiyo makao makuu ya Jugo Media, na tunayo haki kubwa ya kujivunia kuwa hichi ni kitovu cha uinjilishaji kwa sasa mtandaoni. Lakini pia tunayo ofisi yetu kule Morogoro, ikiwa ni tawi tulilolianzisha mwaka jana ndiyo. Lakini pia mwaka huu basi tunashukuru kwa kumpata mtoto mwingine mpya pale Msimbazi Center. Na ofisi yetu ya uzalishaji vipindi pale Msimbazi Center imeanzishwa halali kwa ajili ya kutusogezea huduma mbalimbali za uinjilishaji, ikiwemo studio ya kurekodi kwaya, kwa hiyo wanakwaya karibuni, lakini pia urushaji wa misa mbalimbali mtandaoni, kuweza kuzalisha album na picha mbalimbali na video kwa matukio mbalimbali ya kikanisa ikiwemo nadhiri, upadrisho, utawa na jubilei. Lakini pia matukio mbalimbali ya kijamii ni sehemu ambayo tunaendelea kuifanya, kuzalisha album na picha na video. Hii yote ni kwa ajili ya kuendeleza uinjilishaji huu. Uinjilishaji hauendi kwa mafuta ya petroli wala hivi hivi tulivyo, bali kwa ajili ya kutegemeza kanisa, basi inatubidi kuangalia namna nyingine zaidi. Tunawashukuru wote ambao mnatuwezesha. Mungu awabariki sana ambao mnajitolea kwa majitoleo binafsi katika kuhakikisha tunafurahia Injili kiganjani mwako pamoja na Jugo Media. Lakini sasa sisi sote tumekuwa kanisa la pamoja kuweza kumshukuru Mungu. Nami sina la ziada kusema, ninayofurahi na nibubujika moyoni na kumwimbia Mungu wimbo huu na kusema, niseme nini e Bwana, nitamke maneno gani kinywani, nikushukuru jinsi gani, nisimulie vipi mimi mapito niliyopita kuja hapa, nikutukuze vipi Mungu, niseme tu Mungu, asante na kushukuru, narudia Mungu wangu, asante na kushukuru. Asanteni sana, Mungu awabariki, tuendelee kuwa pamoja.
Kristo. Basi kwa historia hiyo fupi, natoa wito kwa vijana, kama una ndoto ota, mshirikishe Mungu, itafanikiwa. Kristo.
Juu ya wimbo huo wa kushukuru ni huu: sio kama nimekwisha fika, bali kamilika, la la, bali ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo limesha naye Kristo. Kwa hiyo ukishamaliza kuimba wimbo wa kushukuru ni kama vile unanyamaza kimya, kama vile umekwisha fika. Mitano mingine. Kweli tunawashukuru kwa utume wenu. Kwa kweli sisi wengine mnatuadabisha hapa mbele. Siku moja nilikuwa natoka kuja kwa misa, hapo njiani nikakuta sijatana nywele, nikasema no problem, wataelewa tu. Sasa wakati nakaribia nikaona, nikakumbuka kumbe kuna kamera ya Jugo, nikarudi chumbani mbio. Kwa hiyo mkiona tunapendeza, sio sisi, Jugo anatulazimisha tupendeze. Lakini pia wanatulazimisha tuwe tunajiandaa. Kwa sababu ni wajibu kujiandaa. Nasema wanatulazimisha kwa sababu ukitoka tu hapo ukenda chumbani unakuta simu au ujumbe. Sasa leo ndio ulisimamaje? Lakini kuna kitu pamoja na maelezo mengi, Kuna kitu kimoja hamjasema. Ile sijui mkitaka kutupata www sijui nini jugo jogo sijui nini, vile vitu vile ndio vya lazima kwa. Sio kila wote wanajua mtandaoni ni wapi. Wengine wanazunguka huko mtaani, mtandaoni hawakujui wapi Jugo mnapatikanaje nini www sijui dot jugo jugo jugo, vitu vya namna hiyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume huo, na katika kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha kujikatalia. Ni mambo yale unayoyapenda kujikatalia, kuyaweka pembeni. Kwa hiyo hata huko kwenye Jugo Media au leo tusisumbuane habari sijui za jana sijui nini, ni mambo tumejikatalia. Ndiyo sawa, tumeshinda, lakini tusisumbuane. Hata kwenye Jugo ukuti hizo habari, usisumbuke. Funga, toa sadaka, sali. Hiki kipindi cha kujikatalia hayo mambo mengine tunayafurahia, yanaendelea, lakini tusisumbuane, tuko kwenye mfungo.